What if kama kabla hajaingia huko angekuja kushirikisha, wewe ungekuwa tayari kuungana naye?
No, maana mimi muziki wangu siwezi penda uharibike hapo. Ya, mimi nadhani tu nikienda hapo, maana ya hivyo yanaga mwanzo, yanakuwa na mwanzo lakini yanaga mwisho. Tena trrrr, unanogewa, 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 unanogewa. Mwisho wa siku utakuwa unafika sehemu sio sahihi, ukajikuta na hichi nacho kumbe na hichi. Unakuja kukuta unafelisha vitu baadhi. Au unaenda kuharibisha vitu kwenye familia, unakuwa unaharibisha. Maana dogo alisema alianza kugusa makuku, akagusa sijui vitambaa vyeupe, akagusa tena visu. Afu akawa anabeta, alikuwa anajekea hapa. Sasa mtu anajiua mwenyewe. Sasa kazi gani? Kwa pesa gani hapo naipata? Hadi mfiki najiua mimi. Siwezi nikaenda bro, na sidhani kama ningeendaga. No, siwezi kabisa.
Kwa hiyo yani Mungu, yani umemtanguliza Mungu kwa asilimia kubwa.
Mimi kazi zangu bro, mimi yani Mwenyezi Mungu mimi namwekaga mbele sana.
Au sio?
Ndio maana waga mimi nasali, yani kila siku na stali mimi nisali waga nasali. Ya, mimi sichelewaji.
Kuna kwenye video ya DK, ile video kuna sehemu ambayo ulionekana umetundikwa kama msalabani hivi, damu fulani hivi, sijui vitu gani na vitu kaa hizo. Ulitaka atakayeona ile shot yeye kama yeye aelewe nini?
Aelewe kama hata kile kitu alichofanyaga leo wahusika wa kile. Watu wengine wanaweza kafanya tu. Kwa mimi kitu ambacho tunajua location ni ubunifu, na ukifanya kitu lazima ufikirie kitu. Yaani pale tufanye kitu kupindua video, maana nadhani video ya jamaa walikuwa wanasifia ni ya gharama kubwa. Hakuna watu watakuja, yani watakuja kupindua video kama ile hapa kambini na nini. Lakini sisi tufanye kitu tupindue video au tufanye iwe kubwa zaidi. Inawezekana tu tukipeleka kwenye video zingine ije kana msanii ni video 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 kweli. Lakini baada hapo tulichukua tukafanya kazi kubwa. Nadhani tulifanya video kwa sababu mtu akiangalia sasa eti ha hawa ndo wamefanya. Lakini comment za watu, mmekufuru. Watu wengi walituambiaga comment za hivyo. Mmekufuru, mmekosea, nini na nini, kwa nini mfanya hivyo, mnakuwa jilinganisha, mtakufa mapema. Lakini ishakuwa tu, yaani hakuna budi kwa sababu tumeshafanya, lazima iwe hivyo tu. Yeah.
Kwenye kumalizia malizia nataka nichukue vitu baadhi ya mwishoni mwishoni. Mlitoka hapa mkaenda Kongo. Ulijifunza nini kutoka Kongo?
Yeah, Kongo nimejifunza vitu vingi. Kwanza nimejifunza ule upendo ambapo Kongo kule kwa wasanii wa Kongo. Wana upendo sana. Cha pili Kongo, Kongo sio pazuri sana kihivo. Unaweza ukajifunza vitu baadhi lakini vingine hutotamani kuvishika. Lakini nichokipendaga sana zaidi ni kufuatana na upendo ambao walikuwa nao. Yaani kuweza kutoka msanii hapa afike Kongo, akajulikana yeye ni msanii, afu akose support yoyote ile. Akose kwa mfano alishwe sehemu nzuri, avishwe, yani aweze akakosa.
Sehemu ya kulala.
Hata watangazaji tu nadhani kule hakuna TV nyingi, lakini wana vitengo kabisa, hichi hapa ni kitengo cha TV. Kwa hiyo watu wa TV akifika hapa wanasaidiwa. Hivi yani ni lazima. Lakini hapa kwetu msanii atoke Kongo aje hapa,
Atahangaika.
Unahangaika vizuri sana. Hata sema kulala utakosa, kula utakosa, hata kupewa maji ya kuoga utopewa.
Ni kweli.
Lakini kule sababu leo stari yangu nataka nipate wanawake wawili.
Wanakuja.
Watahangaika ndio hawa. Nataka ni ile ndugu yangu. Alafu nimekuja hivi nguo zangu bado mchafu nita. Wenyewe mfulie pale afu twende dukani vichukue nguo. Hadi unajikuta ni msanii wa ajabu sana. Kongo sio moja kwa tukachukuliwa kama ni umoja, tuseme tujiite wa Diamond kule. Watu tuwadanganya, yani sisi, yani ofisi yetu iko hapa, lakini Rayvanny iko hapa.
Pale.
Wanakubali.
Wanati.
Sio mimi Tanzania.
Bongo.
Tanzania kwa na Diamond. Sio unaona Diamond? Sana.
Sana.
Kila kitu kwa wasanii hivi. Tunamuona anazunguka hivi si. Kongo iko nyuma kidogo Kongo tuliwapigaga Kongo, kusema kweli kabisa Kongo tuliwadanganya.
Mliwapiga sana.
Kongo tuliwadanganyaga sana. Maana akisema mbona sasa video tunaona shuti kwa asili kwetu.
Kwenda asili
Tunaenda kwa asili tunashuti afu tunaenda kwetu ambapo tunavoishi kwetu.
town.
Yaani nini kuna Rayvanny unaona? Sasa Rayvanny. Mbona sana? Kana kwa mapicha no, hii simu unakuja nayo haina. Au ni picha Burundi. Wewe wangu sasa. Kweli kabisa. Unajua maisha tuko naishi pale. Alafu mtakuwa ni je, huku mtapatikana chips kabisa. Sasa tuagize Uvira, fine mpango. Hivi chakula tu chakula gani? Masamaki sasa vyakula pia vizuri.
Wakati unakula dagaa kila siku.
Nakwambia, yaani msanii.
Polo muuni sana.
Msanii kitu kingine. Ule bro, yani tunadanganya watu ni wanasema wakubwa akasema tufika pale Uvira kwa mfano hivi hapa tu hapa Uvira hapa ni mjini tu tukadanganya hapa. Tufuka Mafizi huko mawapi huko.
Wanadanganya.
Namna hii.
Nitakula samaki no, ni samaki za aina gani? Ai, kwa masembe. Mungu wangu, sitokula aje hiki chakula.
No, no. Hatuwezi.
Nani? Kuna maugali. Mungu wangu. Ila tu tafute kwanza tatu chips nini.
Chipsi, chipsi, chipsi kuku.
Unaona chips zangu utazipata pale. Mbona angalia hizo wasanii mtumiza mwanga. Ndio kupata vile sasa. Ai, yaani tutashinda na sasa. Basi tuna sita juisi tu basi. Kisha kuna kuni kuku. Juisi gani ti? Kuko nani? Tangawizi. Tapata Pepsi. Pepsi ndo nini? Wewe Pepsi waelewi sana Pepsi. Pepsi ndio mimi anaga Burundi tu Pepsi. Lakini Kongo kule ma nani kule ma Baraka kule. Sasa tukamwe nataka Pepsi. Mungu wangu.
Wakahangaika.
Pepsi, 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 wanatafuta Pepsi.
Tuipate wapi?
Pepsi ndo nini?
Unaanza picha hii hapa.
Rayvanny wetu.
Oh, hii kama ni kule, mbona ni pesa mingi? 2500. Kwa kwenu kuna bei ndogo. Kwetu ni 5,000 kule.
No.
Wakati kunauzwa 600 tu.
Sisi hao.
FOLLOWBUGATI kapolo.
Bongo.
Watu wengi ambao wamekuwa wakimuimba Follow.
Bongo wana.
Watu wengi ambao wamekuwa wakimuimba Follow mara nyingi ni wengi wamekuwa wakimtolea mifano mibaya haswa. Nachukua mara ya mwisho mtu ambaye amekuimba alikuwa ni Dogo Founder, na kwenye verse yake moja alisema ni mtukane Follow ni mchafu.
Yes.
Unahisi ni kwa nini watu wengi ambao wakikuimba wewe lazima wataizungumzia kwenye engo ya uchafu hapo? Ni kwa nini?
Aha. Unajua nini bro? Jina ya kitu inaenda kufuatana na mtu jinsi atakavyokitaja mtu fulani. Nadhani Nyagosi ni msanii mkubwa sana hapa.
Yeah.
Nadhani kama kuna ngoma fulani alimbaga hapo na Tigers. Kama unaweza kuikumbuka hiyo. Keka yabo keka. Baba mwenye nyimbo. Eti nabo ni wasanii. Unakumbuka hiyo nyimbo?
Yeah.
Sasa ile nyimbo wote ni wasanii wa Kaninga wakabuchafu. Yo ile Kaninga wakabuchafu ikapewa mimi mkubwa, yani kachukulia Follow ndo Kaninga ndo kabuchafu.
Huyu ndo mkubwa wao sasa.
Usikinye kachia ngoma. Na uchafu nte Follow. Ikapita sasa, Kaninga kabuchafu uchafu nte Follow. Msanii mwingine gani akacheti Follow mtu basi hiyo hiyo. Kwa hiyo jina ikashika kufuatana na jinsi mtu alivyo yani mkubwa alivyoanza kuitengeneza ikashika humo humo ikapita humo humo.
Alivyoitengeneza.
Sasa ukikuja imagine ni yani simame mimi hivi jinsi niko hapa muda huu tupande hivi kuje sio Nyago twende tumtafute saa hizi bro, tumtafute saa hizi tu kwa muda kama ni saa 3 saa 4.
Utashtuka.
Saa mimi sikutembea kwa sababu nilikuwa hapa, ila tu tungeamka wote asubuhi tu tumtafute asubuhi. Mimi ni yani kwa nyewe ni saki sister naye amsake kule, mshike picha mshike picha, mtamjua kabuchafu kwa wapi. Wasanii wanasema kitu hawajiangalie. Kila kitu wanasema nini? Ukiangalia kwanza, je, mimi na huyu dogo je ni sahihi au la? Maana kile tu kwanza tuvunje nguo hivi na mtapiga. Ile tuangalie tuvunje viatu hivi nitapiga. Tuvunje kofi, yani vingi tamu, yani vingi sana. Ndio maana sipendagi tu ni macheni mimi siyapendagi, masaa sipendagi vitu vya hivyo.
Vitu vingi.
Lakini vazi bro,
Unapenda.
Unawaka.
viatu
Ukiamua kupoa kuna mipozo inaendelea, yani unapoa vibaya mno.
mimi siko sawa. Yaani mimi jamaa ya Follow nasema leo kuna sehemu naenda, kama kuna wakike wanne wako hapo mbele wakiniona tu wastuke.
Leo unapoa. Inabidi upite nao.
Ni halali, naweza nikapita nao kabisa nikiamua. Lakini sasa mtu unakuja ungali valia zile masuruali unageuza hivi ndani unatembea nazo njia unakuja kutukana kabu chafu. Unakuja na zoom ushakutana naye mara tatu mara nne hapo maeneo ya Lise. Niko natoka hivi nyumbani naingia vile hivi na nakutana natoka kwa hivi nashuka hivi na makundi hivi. Uchafu huu ni vumbi ajabu na kuja kuta kaptura zenyewe anavaa makasoma za uchafu na angalia. Na hivi kukutana na watoto. Follow mchafu. Watoto lakini mtu hatajua hivyo.
Kuangalia.
Hakutoa mwenye jina yake. Wewe unasema kusema.
Yule pale.
Yule pale.
Lakini kule kwanza kule sio msika ule lakini jina waambia litengenezea jina mbovu inaendaga. Kwa jina nzuri inaenda.
Ehe. Inaenda.
Sasa ndio kitatengeneza.
Sema unaishi nayo fresh tu yani,
Mimi kwa sababu
Wewe
haikuathiri.
waga tena tustuki tuchachukulia poa tu.
unachukulia kawaida. Simple.
Yani kwa sababu hao majina ambayo tunaga yapewa lazima kuwa kizuri kibaya kikukute uchukulie poa.
Wanakwambia mti wenye matunda wao huogopi
Unaishi nayo tu.
Lazima mawe hiyo ni halali.
kupiga.
Nataka nikule ile tunda ni halali. Sasa tuko miti ya matunda lazima tupigwe mawe.
Ulikuwa unajisikiaje ukiwa unakimbizwa na watoto?
Jamani.
Yani mimi kwanza yani kwa upande wangu mimi nilikuwa naona kama ilikuwa ni kakero fulani kwa sababu nilikuwa sisomagi tena na demu kwa mfano.
Yaani ukisimama na mchumba watoto hawa hapa.
Nilikuwa sihitaji kuploti za watu.
Ao.
Yaani nikisema tu Follow.
Watoto hawa hapa.
Musa watoto follow. Tunaona siku nyingine. Watu wale mtu kaka niambia nampenda na shindo. Na so hii yuko za msazi, mbona watoto hivi hivi? Tukute ile nguvu hauna, turudi watoto unaenda nao. Ukija kwa watu hivi dakika ngapi upango ushajaa.
Watu wanasema wasanii hapa nyumbani mnatembea hovyo, hamjui kulinda brand. Hicho kitu kimekaaje?
Hiyo ni lazima iwe hapa, maana hapa bana, hapa kwanza ni kambini.
Moja.
Cha pili hapa hakuna gari hapa eti msanii kamiliki gari. Maana hata wasanii wa kule Tanzania kule maeneo ya Dar wanatembea off, lakini kuta hutomuona kwa sababu kwenye gari muda wote. Anatembea zake vioo, hata atembea tu hata upishane naye utamjua ni yeye.
Hiyo ni
Ni busy tu wewe bro. Wao mimi nikipita hapo boda boda, follow anapita. Nikikosa hela boda siku hiyo, follow lazima utaniona kwa sababu mazingira hapo yanaruhusu uwe hivyo tu. Lakini kwa huko ni vigumu. Ni vigumu sana. Hata wengine wa Kigoma, kuna baadhi ya wasanii wa Kigoma wamehamia madao kwa sababu hata Kigoma ataonekana ovyo. Lakini da kule ni kujificha, lazima hata kodi hata gari ni atembee kwenye gari tu la usemekane. Yeah.
Umeona Lejo. Alikuwa anaambiwa nani?
Tulikuwa naimba tu, umeona Lejo. Tulipenda tuimbe.
Akwambia mtu na uhakika.
Ina maana gani?
Utalijua jiji.
Au sio? Wewe ikabidi mabantu wadondoke hapo kati.
Walitulizaga. Je, hapa mnaimba nini maana yake? Tunaona utalijua jiji mnapoa. Twende umo umo sasa.
Inabidi muishi.
Wakapita umo umo jamaa. Jamaa wako fresh lakini wasanii wa Tanzania wana tunaenda kuimba nao tu kwa sababu tuonekana tushagaimba na wasanii wakubwa tu. Lakini hawanaga support yoyote ile.
Walishindwa
Yaani wakishaimba, wakishafanya video,
Akishamaliza
basi.
Basi hivyo
Utajua mwenyewe.
Hela nyingi sana pale.
Mposti, msiposti.
Promo, kila kitu ni nyinyi.
Ni nyinyi sasa ni tulimbaga na mabantu kama mna nani kubwa itawatetea, kama hamna
Itaishia tu jina.
Yaani visimba sio ilifanyaga na nani Badesti
Mlifanya mpaka na nani? Na Stamina.
Na Stamina tufanye na Stamina na nani na Nokbel.
Yeah.
Sasa na bure tu.
Kama zimebuma fulani.
Sasa na bure kabisa. Lakini yaani wale sasa ni huko wana ni waovyo sana, waongo sana. Huko wanakudanganya lazima tu promote, ni lazima. Yaani usiji kazi inaenda, hii kazi toa hela fulani. Hii kazi usijali. Fanya gharama hivi.
Hii inaondoka. Yaani
Unatoa hela.
Wanazikula tu ni mfukoni hizo mfukoni mfukoni. Nimaliza wasiwapigia hata simu haitopokelewa.
Au sio?
Hivi mliwapa shilingi ngapi?
Imekuwa hela nyingi mama.
Wamekula hela nyingi, nadhani hata shooting ya kupita kama milioni 3 ndio shooting, lakini wenyewe walipewa milioni 2, sio milioni 5. Maproducer kule ni 300,000 za kurekodi. Shooter ni milioni 1 na 300,000. Ni pesa nyingi sana walibeba sana.
Maokoto mengi sana.
Kule mashuta wana hela yao, location wanaomba hela. Pale vile ni sehemu kama ni mji gani walikuwa sema ule 150,000 tu kale kasehemu tukakodi. Kama walikuwa wanatupiga sasa unajua hizi nipige zile. Sura hizi zinafanya mjini hizi, watu wapige mtu.
Tuwapige.
Sina Kigoma. Tukapigwa tu sisi tunajua nini. Sasa tu shuti zetu basi tu mabantu kumbe tuko napigwa hivi.
Mkaenjoy.
Kwa ndio sababu hata video yenyewe na Stamina mkuamua kuiratibu.
Stamina ndo alizingua. Stamina alizungusha madogo akazungusha. Walikaa da pale msubiria sijui akasema eti yuko wapi anafanya show, sijui yupo wapi anashuti, mambo mengi sana. Mwisho wa siku ikaisha hivyo. Madogo ashinda zao Ulaya hivi.
Na usi. Muda wako sasa, sema na watu ambao wanatazama this time around.
Okay, mimi nasema tu na love wananiita FOLLOWBUGATI, Kapulu Matiti, Kiboko, Big Daddy, sio from Bana Ponga Family, Lumikash ndio jina langu. Sio from Bana Ponga Family. Wa subscribe Kasaco TV pamoja na True Music kwa jumla. Soon kuna gazeti tunaichange kwa Spirit, my channel ya FOLLOWBUGATI OG, kuna kazi kubwa tutaachia pale. Soon tu.
Frogati sasa. Na jamaa wangu mmoja anakuitaga Forogati.
Forogati,
Hivi Follow, kuna swali moja nataka nikuulize. Umewahi kuvaa t-shirt zenye logo upande zile zenye logo tofauti na Disney na nini? T-shirt unakuta na logo moja tu.
Logo tu ya mtu fulani au? Sijavaa.
Hujawahi. Hivi kwanza ni kwa nini unahisi logo nyingi waga zinakaa upande wa kushoto?
Sijui kwa sababu kuna moyo hapa nini. Sielewagi sana.
Ndio logo inakaa huko.
Kwa sababu kuna moyo.
Kuna zile suti sasa unakuta suti inakuwa na mfuko wa ndani, lazima utakuta upande wa kushoto.
Sijui sasa sababu inakuwa ni nini. Labda unaweza kunielekeza wewe sababu inakuwa ni nini.
Hujawahi kujiuliza hata kidogo.
Mimi nikijiuliza nafikiriaga hapa. Moyo wangu unaumwa hapana. Moyo.
Kwa kwenye moyo ndio inakaa.
Labda una nyingine tofauti na kwangu hii.
Kwa sababu ukiangalia hata t-shirt ya Alex pale ina mfuko upande wa kushoto.
Za wanawake. Wanawake hizo za kwa na mifuko upande wa kushoto.
Kwanza wanawake ndo zinakuwa na mfuko upande wa kushoto.
Eh, sio hata nani visikizo waga viko tofauti, waga sijui na ni huku nadhani ni huku. Kwa hiyo vina tofauti tu ya wanawake na wanaume.
Kwa wale wezi yani yana.
Sio mwanamke lazima Iye.
Okay.
Unaona halali. Kwa mwanamke lazima
afunge.
Okay.
Mwanamke anawekewa kwa sababu mkono anaotumia ni huu sana. Ukizingatia wanawake wengi wanatumia kushoto.
Au sio?
Ndio maana vitu vyao vinaenda upande wa kulia ili huu mkono ufanye kazi hapa.
Sipingani na wewe. Hivyo.
Wanawake.
Sisi tuna sign out kama hivi, yani tuna sign out kama hivi. Huyu hapa ni host anaitwa Shaida Khan, official boy Khan _255 na jina langu hapa ni Kasaco TV. Asante kwa ambaye ameshabonyeza kitufe fulani vichekundu na kutana on notification ili kupata habari zetu zile Naitwa leo.
Yeah.
Tulikuwa na FOLLOWBUGATI. Amepiga story nyingi sana, tumezungumza mambo mengi sana.
Yeah.
Mimi nataka tu aseme tu ile kama ndo ile punga napendaga sana.
Yeah. Aye, ile punga. Yaba shinyaka. Bakyo ba.
Wacha.
Hivyo. Sisi tuna sign out kama hivi, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Kasaco TV. We make it happen.